Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo. La kwanza ninaomba msamaha kwa kuleta kanda hii kwa njia ya audio, ni kwa sababu niko mbali kidogo na studio, lakini hiyo haimaanishi hatuendelei kuwafahamisha yale ambayo tunayapokea. Kwa hivyo katika kanda ambayo tutatayarisha baadaye tutakuwa tumefika kwa studio, lakini tuendelee kwanza. Na asante, nashukuru kwa kutazama kanda zile ambazo tunaziweka katika mtandao wetu wa Omokenya TV. Mubarikiwe na Mwenyezi Mungu akaye katika kiti cha enzi. Habari ambayo tuko nayo ni ya kwamba kiongozi wa chama cha NARC Kenya Martha Karua ameweza kudai kwamba Rais William Ruto na rais wa taifa lile la Uganda Museveni wamesuka dili hatari. Kabla niendelee kukufahamisha zaidi, naomba ikiwa unatazama lakini hauja subscribe katika mtandao wetu wa Omokenya TV, kuna kidude hapo chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed, na hapo kando kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda mpya pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Na usisahau please kutupea a like na isambaze hii kanda kwa grupu moja ama mbili katika mtandao wa WhatsApp ili tuendelee kuwafahamisha wingi zaidi. Kulingana na gazeti la Taifa Leo lina ripoti kwamba vile unatazama hewani, Karua adai Ruto na Museveni wamesuka dili hatari. Gazeti hili linaendelea kusema kwamba kiongozi wa NARC Kenya Bi Martha Karua amemshtumu Rais William Ruto na wenzake wa Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC kwa kuunda muungano hatari ili kuendeleza utekaji nyara na hata mauaji ya watu wasiokubaliana na tawala zao. Mtazamaji, hii si mara ya kwanza Martha Karua kudai kwamba kuna miungano ambayo inaundwa ili kukandamiza baadhi ya watu ambao wanapinga uongozi uliopo mamlakani. Na gazeti hili linaendelea kusema ya kwamba katika mahojiano ya kipekee na Taifa Jumapili, Bi Karua alieleza kusikitishwa kwake na kuchelewa kwa chama cha wanasheria nchini Uganda kumpa cheti cha muda ili kumwakilisha kiongozi wa upinzani Kizza Besigye na mshirika wake Obeid Lutale katika mahakama ya kivita jijini Kampala. Wawili hao walitekwa nyara nchini Kenya mnamo Novemba 16 kabla ya uzinduzi wa kitabu cha Bi Karua Against the Tide na kupelekwa Uganda ambapo wanakabiliwa na mashtaka katika mahakama ya kijeshi. Tusikize sasa vile Martha Karua anadai, maana gazeti hili limepana yale ambayo anazungumzia. Martha Karua amekiri kwamba tabia hii inakiuka katiba ya Kenya, katiba ya Uganda, mkataba wa Afrika Mashariki, kanuni ya utawala wa sheria na sheria zote za kimataifa za haki za kibinadamu. Iwapo Uganda ilikuwa na lolote kuhusu Daktari Besigye na mwenzake Bwana Lutale, wangeanza mchakato wa kuwarejesha nyumbani. Huyo ni Martha Karua anaendelea kusema. Alisema kuwa rais wa Uganda Yoweri Museveni hatawali Kenya na kwamba wanajeshi wake au maajenti wake wa usalama hawawezi Kufanya kazi katika ardhi ya Kenya wapendavyo. Sasa hapa ndio amedai madai ambayo ni mazito. Martha Karua anaendelea kusema ya kwamba kulingana na gazeti hili la Taifa Leo kwamba ni muungano hatari alio nao na utawala wa Ruto. Nafikiri hapo alikuwa anamaanisha Museveni. Acha nirudie. Ni muungano hatari alionao na utawala wa Ruto. Na unakumbuka wakati Boniface Mwangi alipotekwa nyara, tulisema tuna taarifa za uhakika kuwa kikosi cha utekaji nyara nchini Kenya kilikuwa na watu wa nje ambao ni pamoja na Waganda, Warundi, wengine kutoka Kongo, na Mwenyezi Mungu anajua nchi gani nyingine. Huyo ni Martha Karua anadai hivyo. Anaendelea kusema Bi Karua alikuwa amedai kwamba ama kuwa vyanzo vya kuaminika vinaonyesha kuwa vikosi vya utekaji nyara vinavyojumuisha maafisa wa jeshi na polisi hasa kutoka kabila moja na wageni kutoka Burundi, Uganda na Kongo ni sehemu ya vikosi vinavyoendesha utekaji nyara nchini Kenya, madai ambayo serikali ya Kenya awali iliweza kukanusha. Sasa tumeshangazwa na habari hii ambayo imeweza kuandikwa na gazeti hili la Taifa Leo. Lakini hivyo ndivyo hali ilivyo kulingana na Martha Karua, na sisi ni kuwaeleza vile tumepokea hiyo habari kupitia gazeti hili la Taifa Leo. Mpenzi mtazamaji, kwa habari aina hii hatuna lolote la kuongeza, ila tu tunaachia Mungu. Asante kwa kutazama kanda zile ambazo tunaziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Ikiwa unatazama lakini hauja subscribe, kuna kidude hapo chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribe, na kando yake kuna kengele, bonyeza hicho kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Naomba usisahau kutupea a like na sambaza hii kanda kwa group moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza baadaye. Ladies and gentlemen, barikiwa na Mwenyezi Mungu akaye katika kiti cha enzi. Bye bye for now.